Nitaanza na mabinti, manake wanasema siku zote women first. Ehe, wanasema msiniambie eti ninajipigia debe. Ni ukweli uliopo na tuliidhinisha hili kule Beijing, si ni ukweli?
Kweli.
Tulikubaliana na hilo. Nitaanzia na Sophie Wanjihia, karibu sana.
Asante.
Umekuwa namna gani?
Niko salama, nashukuru.
Ninaona uko unakaa uko Kadi.
Niko Kadi. Kabisa niko Kadi.
Clock it.
Clock it.
Upo ndani. Umekuwa namna gani?
Niko salama, nashukuru.
Karibu katika awamu hii ya kikao cha hoja.
Asante, ni mara yangu ya kwanza kuja Radio 47.
Nipo karibu.
Nashukuru.
Hapa ndipo stesheni ambayo imekuwa kwa kasi zaidi. Tupo nambari 1 na haturingi na bado. I say na bado. Na kwa mara ya kwanza katika kikao cha hoja yupo pia Willy Oeba. Karibu sana, ambaye pia ni mmoja wa vijana ambao wanasukuma gurudumu hili la Niko Kadi.
Asante. Kabisa.
Sijasahau kwamba Njehia ni ndiye katibu, nitasema katibu mkuu katika movement hiyo. Karibuni sana.
Shukran.
Na pia Willy Oeba ni mmoja wa vijana ambao pia wanatetea haki za binadamu. Kitu kizuri.
Kabisa. Yeah.
Karibu sana.
Asante.
Na mara nyingine, manake huyu ni mwenyeji, amekuwepo hapa kwa mara nyingi zaidi, Brian Nabiswa ambaye ni kiongozi wa vijana na pia ni mchanganuzi wa masuala ya siasa. Karibu sana studioni.
Asante sana Liz.
Anatarajiwa kuwa nilikuwa nasema anatarajiwa, kumbe anaingia. Anatarajiwa kuwa hapa, anaingia hapa studioni, manake atapewa mic na ambaye ni mzalishaji wa kipindi hiki, anafahamika kama Mwaura, atakuwa akimpa, na yeye ni Serem. Serem ameniambia yeye ni kiongozi wa vijana na pia ni mchanganuzi wa masuala ya siasa na pia anatafuta nafasi ya uongozi, atakuwa akisema baadaye. Na nitaanza kwa kuuliza, nitaanzia kwako Njihia Sophie.
Yes.
Ni kipi ambacho kiliwapa msukumo wa kuanzisha hii movement?
Ningependa kusema kuwa tumepoteza vijana wengi tukijaribu kupigania nchi yetu.
Yes.
Na tulipoona kuwa tunajaribu kuleta watu nje tena, lakini inakuwa ngumu kwa sababu vijana wengi kusema ukweli wamenunua uoga.
Yes. Yes.
Kwa hivyo tukaamua sasa yenyewe kusema tu hakuna njia nyingine.
Kulikuwa na soko ya uoga na wakanunua.
Na wakanunua full. Wakanunua kwa sababu wengi kama hukufa basi unapitia shida ya maumivu ambayo yaliletwa na hizo risasi ambazo vijana walipigwa. Na pia kuna wengine walipotea na hawajawahi patikana mpaka wa leo. Tukaamua sasa, kwa sababu kusema ukweli kitu moja tunajua ni ati Ruto must go. Sasa ataendaje? Kama haendi kwa kupitia vuguvugu, basi itabidi tujaribu tu ile njia ambayo inasemekana kwa katiba.
Ni halali.
Kwa hivyo tukaamua basi nambari ya vijana ambao tulitokea barabarani tulikuwa wengi. Kwa hivyo tujaribu tuone, ilikuwa kujaribu by the way. Tulisema tujaribu tuone kama hiyo hiari ya kubadilisha nchi bado iko ndani yao. Basi tukasema tuseme tuko kadi, na kukua kadi ni kuenda kuchukua kura. Na tulipoanza kweli vijana walijitokeza na bado wanaendelea kujitokeza. Kwa hivyo kitu moja ambacho tumeconfirm ni kuwa vijana wako na tamaa na hiari ya kubadilisha nchi.
Umesema ule msukumo wa Gen Z movement mwaka wa 2024 ndio kitu ambacho kiliwasukuma tena kushikana, muone kama hii mpo bado ama mmebadilika.
Ni ukweli.
Na umepata namna gani?
Ni kweli. Unaona, unajua, si debe tunajipiga.
Umekuwa ground. Umekuwa ground.
Na hata we unaona, si ati tunajipiga debe.
Umekuwa ground. Unajua, huenda ni kwa mitandao. Huenda
Unajua sana sana tuliambiwa hata picha zetu za maandamano tuliambiwa ni AI. Kwa hivyo sasa hivi kunaweza kukakuwa kuko na mtu mahali amekaa nadhani ni AI. Lakini ukikuja ground, any IEBC constituency office, kumejaa vijana.
Officer. Yes. Shikilia hapo. Willy Oeba.
Yes.
Wengi wa wale ambao wanakosoa, hawakosoi bali wana criticize movement yenu.
Yeah.
Wanahisi ni kwamba mmelipwa mahali fulani ama watu fulani wamewalipa hawa viongozi wakubwa wawasukume ili kujitokeza on their behalf.
Okay.
Is it so?
Viongozi wa gani?
Nimeuliza maana
Hata mimi nauliza.
Tunawasikizia huko nyuma. Tunawasikizia huko nyuma.
Ni kama wewe uko na hii habari kunishinda.
No, ningependa kujua mmelipwa
Okay.
Hatujalipwa, lakini tungependa sana kulipwa. Hii ni kazi inahitaji resources.
Umesema mkilipwa hamna shida.
IEBC IEBC inangojea 1 billion.
Walete pesa.
IEBC inangojea 1 billion ndio waanze voter mobilization. Because the CVR tena ilikuwa opened in September, but hawafanyi hata vile inatakikana kwa sababu bado wanangojea pesa wafanye wa mobilize. Na watu wenye wanajaribu kusema tumelipwa, au walikuwa wanangojea gig, walikuwa wanangojea wapewe kazi ya influencing, au ni propaganda machinery. Walikuwa wanangojea wapewe kazi, lakini si tunaifanya bure. Sasa tumewatoa kwa mchuzi.
Umesema mmewatoa timing.
Hao wanalia kwa sababu sasa ikikuja tushafanya hiyo kazi. Sasa hii pesa labda iende kuprotect kura. Kwa hiyo kazi tushafanya, hao watapata kazi gani?
Unajua Nitauliza hili swali.
Na tushaipiga bure.
Wakati ambapo Gen Z movement ilijitokeza, walikuwepo waliokuwa kule mbele.
Kweli.
Na walijulikana na kwa namba ambazo walikuwa ndani ya mitandao.
Kweli.
Na wakaonekana kama viongozi.
Ni kweli.
Ila baadaye baadhi yao walikunja mkia, baadhi yao wakadaiwa kununuliwa na kunyamazishwa. Kwenu ipo namna gani?
Hiyo na kuna watu wenye walikuwa very vocal. Na shida ni any movement na it is deep rooted in the society. Sisi kama Wakenya tunatafutanga saviors. Unanipata? So tunatafuta mtu mwenye tutambrand aende atukomboe. Tunatafuta Joshua na Moses, eh? So we need to stop hiyo idea ya kutafuta saviors na tutafute leaders wenye tunaweza co-create na tuco-design pamoja. So the reason why hao watu hata wengine walikuja waka backstep na wakaenda, because pia walikuwa na walk on eggshells. Hiyo time 2024 the stakes zilikuwa too high. Hata ukionekana umepiga picha na mwanasiasa, wewe yako imeisha. Unanipata? So shida ni we celebrate people, but tunafaa kucelebrate acts of service. Au walifanya yenye walifanya, walicontribute kwa movement, wakaenda. Hata mimi leo kama Willy nikiacha kukuwa true to the cause, then contribution yangu imefika kikomo, align na watu wengine wenye wanafanya mambo fulani amazing. So hiyo tukianza kutafuta saviors, ndio unapata tuko na leaders wenye hawana ideology. Au wanasema mi natoka Eastern, mi natoka Western, nakuja na 2 million, mi natoka sijui wapi, nakuja na 4 million. 4 million gani na hata una manifesto?
Shikilia hilo wazo hapo, niingie kwake Brian kwa dakika moja kabla niingie vidokezo, kisha niingie kwa Serema ambaye amefika tukiwa tunafanya introduction. Brian, umeona mifumo ama movement za vijana tofauti na umesikia kwa wakati huu Niko Kadi ilivyo kwa sasa ni mwamko mpya. Are they able to sustain mpaka pale mwisho?
Liz, kwanza niseme kila mfumo ama vuguvugu huwa linakuwa na lengo na huwa la maana sana. Kwa sasa tukizingatia hili vuguvugu la Niko Kadi, wajua ni slogan mzuri sana ambayo aim yake tunajua ni kuhakikisha kwamba vijana wameweza kujiandikisha kama wapiga kura, wale wote ambao hata si vijana wajiandikishe kama wapiga kura. Lakini shida ni kwamba iwapo lile lengo litakuwa hijacked ikuwe siasa, hapo itaweza kupoteza mwelekeo. Vile ulivyosema, tumeweza kuwa na vuguvugu nyingi sana haswa katika hii sawia na hii ya voter mobilization. Tukiangalia tangu 2002 kila wakati tumekuwa na kura yako haki yako, shika kadi yako mkononi, jiandikishe.
Lakini they were not youth driven.
Lakini Zimekuwa
Nyingi hutokana na serikali.
2013 tulikuwa na ile youth driven, especially ile ilikuwa inaongozwa na vijana ambao hawakuwa wamechaguliwa. Kulikuwa na nyingi sana, lakini inapokuwa infused ndani ionekane kama ni mrengo fulani ambao unataka kutimiza lengo fulani, Agenda ya kisiasa ama agenda ya mrengo fulani wa kisiasa, itapoteza umaarufu.
Agenda fulani.
Kwa sababu tukiangalia sasa hivi Niko Kadi ni vuguvugu nzuri sana na aim yao na objective ni nzuri, lakini tayari tunaona kwamba imeanza kukimbia na wanasiasa. Ukiangalia kuna wale tayari wametengeneza mabango, wameweka Niko Kadi,
Wanasiasa wa gani?
Shikilia hapo.
tumeona Boniface Mwangi tayari ashatengeneza bango lake.
Tunasonga mbele kwa namna hiyo katika awamu hii ya kikao cha hoja, nami Liz Mutuku nikizungumza na hawa vijana ambao wapo studioni. Na wewe kijana, popote pale ulipo katika kaunti zote 47, una nafasi pia ya kuchangia katika mjadala huu kwa 22047, mitandao ya kijamii TV 47 na Radio 47 Kenya, na tutakuwa tukipokea moja kwa moja. Nitarejea kwako Brian, kisha niende kwake Serem. Brian, kuna kitu ulikuwa unazungumzia kwa sekunde 30, ndio niende kwake Serem.
Liz, mfumo wenyewe na objective ina umuhimu sana na ni ya maana na iko na lengo la kuhakikisha vijana wamejiandikisha kama wapiga kura. Lakini tunapoona zile vuguvugu za awali ambazo zimekuwa hadi tukiangazia yale maandamano, ajenda ya maandamano ya 2024, tunaona siasa inapojiingiza ndani, at the end of it, objective yake itaweza kupotea.
Uzuri ni kwamba waanzilishi na walioanza huu mfumo wapo hapa studioni na tutakuwa tukisikia hayo na mengine mengi. Serem, hujambo?
Sijambo.
Karibu sana studioni.
Asante sana.
Uko kadi?
Niko kadi.
Alright, nimefurahia kusikia hilo.
Niko kadi.
Wengi wa wale ambao ni vijana kwa wakati mwingi wameonekana kuambiwa haiwezekani, wataanza, itakwisha. Ukiangalia hii movement ulipoketi, inakaa ni kama inatupeleka mahali tunaelekea?
Itatupeleka. Itatupeleka. Kwanza ningependa kupeana apologies yangu kwa kuchelewa. Alafu ya pili niko kadi. Na niko kadi kwa sababu ya maneno mengi sana. Kwanza kabla hata niendelee, ningependa rafiki yangu Oyeba hapo kumkosoa kidogo. Nilisikiza nikiingia hapo akisema tuko kadi kwa sababu tunataka mabadiliko. Na ningependa kumuuliza ni mabadiliko gani Oyeba anataka, kwa sababu mwaka wa 2022 nilikuwa mfuasi wake sana, akitengeneza zile vitu inaitwa kwa lugha ya Kimombo spoken word. Akiandika Uhuru tumechoka na wewe. Na kwa Oyeba hatujamalizana na mwenye yako na tayari ulishachoka na yule alienda. Kama umechoka na huyu, kumaanisha utakuwa unachoka tu na viongozi.
Lakini hakumpigia debe.
Sasa tumalizane na hiyo. Sasa niko kadi manake kama kijana wa Kenya, kuna yule rais wa Marekani alikuwa anaitwa Abraham Lincoln. Abraham Lincoln, utaniruhusu niseme kwa lugha ya Kimombo.
Please do.
Alisema, the punishment given to good people who do not take part in their civic democratic right of electing their leaders is that they'll be ruled by fools. Huyo alikuwa Abraham Lincoln miaka 30 zilizopita. Na mimi kama kijana Kenya singependa sana kuongozwa na mtu aliye na upungufu wa kiakili ama a fool for that matter. Na manake niko kadi kwa sababu nataka tuendeleze viongozi wenye wako saizi naweza sema
Uendeleze, wewe unataka waliopo waendelee.
Sijasema wote waliopo waendelee, lakini nasema rais.
Hapo ndio nataka hapo. Hapo ndio yuko.
Nasema rais.
Ni vizuri.
Manake Nasema rais manake
Wewe unataka rais aendelee.
Amekuja kama amenipinga, nikajua hiyo ndio anatafuta.
sikiza. Sikiza, sikiza, sikiza. Nisikize bana.
Relax, hiyo ni haki yake.
Hiyo ni haki yangu.
Ya kikatiba. Kila mtu ana haki yake katika studio hii.
Sasa Nasema hivyo kwa sababu sisi vijana lazima tukue kwenye kadi, ndio tuchangie kwenye uchaguzi wa mwaka 2027. Ndio rais aendeleze zile mambo amefanyia vijana.
Unaamini?
Ukiangalia, kwa sababu acha niseme machache, Ukiangalia machache saizi tukiongea, serikali ya taifa la Kenya imeajiri vijana 500,000 kuelekea huko milioni kwa ile maneno ya affordable housing, 240,000 units za affordable housing.
Kuwa vijana.
Vijana karibu nusu milioni wako zile inaitwa zile zinaitwa kuenda majuu program. Hiyo inamaanisha hawa vijana lazima wakuwe kwenye kadi ndio waendeleze hii kazi wamefanyiwa na serikali.
Wengi wa Wakenya wanashangaa. Niruhusu nikuulize hili, manake pia najua litakuja kutoka pia kwa Wakenya. Rais William Ruto upande wa serikali wameamua pia wao wako kadi, na ndio maana umeniambia tayari uko kadi, na wamekuwa wakiuliza amwezi pata slogan nyingine tofauti, wamekuwa wakiuliza vile.
Sasa acha nikuulize swali moja. Unajua Kenya tunakuanga na shida moja sana. We always dig for a negative.
Negativity.
We dig for a negative. Manake slogan kama hili likiletwa, tunajua ilikuwa ya vuguvugu la vijana, lakini along the way wale viongozi wa opposition wakaichukua. Sasa mbona serikali pia nao wakichukua mnakasirika? Si wangekasirika mwanzoni wale viongozi wa opposition wakichukua?
Njia.
Tuliona, acha nimalize, acha nimalize.
Niruhusu,
Tuliona aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua akisema pia yeye ako kadi. Kwani yeye ni kijana? Unless the meaning of a youth changed. Na kwa sababu ya
Nataka akujibu Florence kwa dakika moja. Sophie, not Florence. Katika swala hilo ameuliza, mbona msikie vibaya upande huu ukisema niko kadi? Wanasema tayari mfumo au vuguvugu lenu limeshachukuliwa na opposition.
Unajua, cha muhimu ni kila mtu anajua ni nani ameanzisha hii vuguvugu. Tuanzie hapo. So
Whether inaenda any side.
Kile kinachouma zaidi, Liz, ni kujua serikali iko na bajeti ya milioni 150 kuandika watu wa social media na propaganda, lakini hii milioni 150 inakunywa maji kwa sababu hao watu sio wabunifu. Wanakuja wanarukia ubunifu wa watu ambao hawana budget. Si watupe hiyo milioni 150 tuwaonyeshe.
Umesema ukipewa budget uko ndani.
Ya 150 motivation, ati hakuna kitu nafanya hii maishani kufikiria tu mambo ya propaganda.
Mambo itachemuka.
Hiyo peke yake utafanya.
Watati.
Shikilia hapo niingie katika inakaa ni kama huo mjadala utachemka very soon. Niliposema studioni siku hii katika kikao cha hoja, ninaye Willy Oeba ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya siasa na pia ni mtetezi wa haki za binadamu na pia ni kiongozi katika kundi hili na vuguvugu hili la Niko Kadi Movement. Yupo Sophie Njehia ambaye pia ni katibu, niliambia ni katibu mkuu wa movement hii ya Niko Kadi, na yupo tayari pia. Yupo Brian Nabiswa ambaye pia ni kiongozi wa vijana na ambaye pia ni mchanganuzi wa masuala ya siasa, na pia yupo Serem. Serem, nikumbushe jina la pili.
Evans.
Evans Serem ambaye pia ni kiongozi wa vijana na pia anasaka kuongoza katika taifa hili katika nyanja tofauti, sio ile ya urais. Nikikwenda mapumzikoni ama nikimpisha mwanahabari mwenza kusoma habari, lipo jambo ambalo lilikuwa limechipuka kuhusiana na mfumo huu na vuguvugu hili la Niko Kadi kuweza kuchukuliwa na baadhi ya wanasiasa kulifanya lao na huenda likapoteza ile meaning ambayo ni ya vijana. Ni kitu ambacho alikuwa ameibua Serem kuhusiana na jambo hilo. Ninajua Jay alikuwa anajibu na ninajua wengi wa Wakenya hapa nje wanauliza huenda mnasukumwa na wanasiasa tofauti bali na kukuwa independent kuweza kuwashawishi vijana wengine. Nilikuwa nimemalizia kwake Njehia. Sasa nitaingia kwako na nirejee kwako kisha nikuje kwako.
Right of reply kwanza.
Yes.
Serem alisema 2022 alikuwa fan wangu mkubwa nikifanya spoken word, bado nafanya. Na nikafanya piece inaitwa Uhuru Maliza Uende. Nikifanya hiyo piece inaitwa Uhuru Maliza Uende, ilikuwa second term ya Uhuru. Hiyo ilikuwa kama track record ya kitu yenye Uhuru alipromise na hakuwa amefanya. Na alikuwa na retire. Na the reason why nilifanya Uhuru Maliza Uende ndio Uhuru na Ruto waende nyumbani. Wote wawili.
Ila Rais William Ruto akachaguliwa.
Akachaguliwa, alikuwa deputy president kwa hiyo serikali. Enye ilipata kama tuko na deni ya Kenya, wakachukua deni wakachange, wakafanya through constitutional amendment, wakachange, waka increase debt ceiling. Wakaanza kukopa locally, wakaanza kukopa domestically na internationally. Saizi Kenya is an overburdened state na odious debt. Na kwa hiyo piece ya Uhuru Maliza Uende nime break down everything hapo. Nasema the youth ako one, the middle class ako one disease away from poverty. So Uhuru Maliza Uende, hata kwa hiyo piece nikimalizia huwa namaliza nikisema Uhuru ni hii regime ya Uhuru na Ruto. Mbona? Kwa sababu 2013 ndio Kenya ilianza kwenda downhill. Tulipochagua watu wawili wenye walikuwa inducted at the ICC, na mmoja wao mwenye ni president saa hizi hakukuwa ana support hii katiba yenye tuko nayo yenye tulipromulgate in 2010. So they don't respect the tenets of this constitution. Na nikijibu Brian nikisema na sahii nimefanya part 2 inaitwa Mr. President, bado naendelea kupambana na huyu mwenye yuko in ideology ni kufanya revolution of the mindset. Kitu ya pili nikiongea kuhusu wanasiasa wamechukua hii vuguvugu. Hii vuguvugu ni sisi tulianzisha. Sasa watachukuaje na sisi tujui hatuna memo?
Ila Wanaona kuna baadhi ya wale ambao wanaona kama kwamba mnaongozwa na baadhi ya wanasiasa. Ama vuguvugu lenu limekuwa tayari it's not overtaken but limekuwa hijacked.
Hatuongozwi na wanasiasa. Haiwezi kuwa hijacked. Kwa sababu hiyo ni tabia yenye wanasiasa walikuwa wamezoea kitambo. Alafu Brian akasema kuhusu voter registration. Voter registration is very political. And the reason why tuko hapa kama Kenya na the young people, because the young people in Kenya have been depoliticized. Watu wanaambiwa pana usiongelee na siasa, sisi ni apolitical. Ukiongea siasa corporates wanakucancel kama wewe ni msanii, because the idea ni ku make The young people poor so that they can buy them cheap. Hawataki watu wakuwe na the revolution of the mindset. So kuendea kura na kuchukua kura, it is a political process. Wanasiasa ndio walikuwa na mobilize watu kitambo. IEBC ilikuwa inaongea na wanasiasa, wanasema wodi yenyu imelala, tuletee vijana wa register. But saizi the young people ndio wana push hii drive. The young people ndio wanaipush it. Hawawezi iteka because hawana blueprint ya Tuko Kadi. Sisi tuko na blueprint, tuko na structure na tuko na plan, na iko in three phases.
Waambie.
Saizi ni voter mobilization. Tumekuwa tukifanya civic education. Kwa maisha yangu wengine wananiita rasta pasta kwa matatu. Alafu sasa tuko na sahi mobilization na bado tutarally vijana wachukue kura, na after hapo tunafanya civic education, wanapiga aje kura. Ndio tuache na mambo ya affordable.
Hapo ndio nitakuja kwa swali ambalo pia nimesikia baadhi ya viongozi wakiuliza na wameandika mpaka social media, who is your president? Anyway, niruhusu nimlete Brian. Brian, wengi wa wale ambao umemsikia Serem, na hayo ni maoni ambayo yapo hapa nchi. Hili vuguvugu huenda amesema halitakuwa hijacked, lakini kwa msimamo wako?
Tayari vuguvugu lenyewe limekuwa hijacked, Liz. Na nasema hivyo kwa sababu gani? Sisi tunaelewa, je, uko kadi? Siongelei waanzilishi ama nani anafanya nini. Mimi ninajua uko kadi inamaanisha nini. Ni kuhakikisha kwamba uko na kitambulisho cha kura. Na kama wale ambao wamewahi cheza ule mchezo wa poka, ule wa kadi, unaposema uko kadi, yafaa ukuwe makini sana yule ambaye anakuletea ule mchezo ndio umalize mchezo, pengine yuko na ile poka ama inaitwaje, atakuharibia mchezo. Na ndipo hili ndilo suala ambalo ninasema vuguvugu hili lote lishakuwa hijacked. Tumeona tayari wanasiasa ambao tunawatambua watajika tayari washaanza, kila mtu anasema yuko kadi. Liz, tujue kwamba niko kadi inafaa ikue venye mwenzangu Oteba amesema, ni kuwarai katika viwango in that electoral process, kuwarai vijana na wale wote ambao hawana kura waweze kujiandikisha kama wapiga kura. Na kujiandikisha kama mpiga kura, hilo ni jambo la kwanza.
Ndio, wakati umesema vile nimeona Njehia na nimeona Weba wakisema hapana, hapana, wataniambia dakika kidogo niko kadi kwa akili yao nini.
Jambo la pili,
Nimeona wakikataa na wewe.
Mimi niko kadi.
Hiyo.
Niko kadi. Inamaanisha nini?
Ini ya serikali.
Uko tayari, uko tayari. Na iwapo kwanza ilianza kwamba ni kuhakikisha kwamba ameeleza kwamba kila mtu achukue kura, atumie hiyo kura ifaavyo kuchagua viongozi ambao wanafaa. Lakini kama wale waanzilishi wa kuhakikisha sisi wa vijana tuko na kura, tumeshika kama kura, tayari wenyewe washachukua mrengo ama nafasi ya kisiasa fulani. Hiyo inamaanisha aje? Tayari it's already a political movement.
Kwani it is.
Yeah, it is.
Kwani ilikuwa ikuwe nursery?
It's a political movement. Na hiyo political movement ni ya kuhakikisha vijana wamechukua kura waitumie vizuri. Na Liz, jambo ambalo ningependa kusema ni hili. Wewe ukikuwa na mpiga na kadi yako ya kupiga kura. Kwa sasa tunajua tayari wale front runners wa presidential election. Hiyo ni ukweli, tusidanganyane. Ni Rais William Ruto na ule mrengo wa Rigathi Gachagua.
Na Rigathi.
Mtu mgani timamu wa akili atatoa Rais William Ruto aende kumpigia Rigathi Gachagua kura? Tukiambiwa maneno, tukiambiwa masuala hapa hivi, tukiambiwa masuala hivi, Njia alisema kwamba William Ruto ameua vijana. 2013 tulipigwa tear gas, tuliuawa pale street tukiandamana IEBC.
Ukweli.
Uliuawa na uko hapa.
Ukweli.
Vijana wenzangu.
Vijana wenzake.
Vijana wenzangu.
Haya.
Haya, 2017 tulipigwa tear gas, hawakuongelea. Wakiongea maneno ya kuiba kura. NYS kuliibiwa kura mamilioni ya pesa, hakuna mtu aliongea.
Huyo si ako tu tamu huyo mwenye aliiba NYS.
Lakini kwa sasa hivi, Kwa nini wakati huo mbona hamkuongea? Mbona hamkuandamana?
Tumeshinda tukiongea.
So, kile tunasema ni kwamba Huu mrengo wa ili vuguvugu la Niko Kadi ni itaporomoka vibaya sana hata kushinda
Wewe ulinijua mwaka gani?
Shinda hapo.
yale maandamano ya 2027.
Prophets of Doom.
Hiyo kwa sababu wale vijana ambao walikuwa wanasema Ruto must go 2024 na walikuwa na nguvu zaidi ni wale sahi wanasema tuta.
Bado tuko hapa.
Wale vijana
Oh, yeah.
Tunawajua na tunajua kila ambacho kinaendelea.
Anasema kuna baadhi ya waliobadilishwa na tunajua kuna wale
Sijasema wewe.
Lazima watu wabadilike.
wanadaiwa. Okay, shikilia hapo niingie kwake Serem. Wanasema hamna yeyote anaweza kuwabadilisha because they have the blueprint, na kuna kitu ambacho wamesema, niko kadi ambayo nyinyi mnaamini ni tofauti na kile ambacho wanaona. Na Njehia kuna kitu alikuwa ameibua pia, akasema iwapo serikali inahitaji ubunifu, kwa nini isitafute wabunifu?
Asante Liz. Kwanza Liz, ningependa niulize marafiki zangu hapa, sisi wote kama vijana tuko kadi.
Yes.
Lakini mahali tunatofautiana ni ukiniambia uko kadi lakini unataka Ruto aende. Hapo ndio penye tashwishi inatokea.
Wewe, kulingana na wewe.
Tuanzishe yako ya Ruto akae.
Hiyo si democracy.
Liz, hebu nizuie hawa watu wasini interrupt.
Sawa.
Rights of
Yes.
Sawa.
being heard.
Sasa Liz, Liz, unajua Liz, Kenya kumejazwa ile maneno inaitwa hypocrisy.
Yes. Nitakuzuia kwa namna
Where everyone wants to take credit of everything. And when you ask for your take, they see you as a bad person. Kwa sababu Liz, 2027 hata we unajua makambi mbili ndio zitaenda kwa urais. Ile inaitwa two horse race. Ya kwanza ni ile kambi yenye inaamini Kenya inasonga mbele kwa mabarabara, kilimo, ualimu na hizo zote, na hiyo ni kambi ya Rais William Ruto. Alafu kuna ile kambi ingine yenye inaamini, Liz, Kenya ndio isonge mbele, lazima kukuwe na ukabila, lazima kukuwe na division na lazima watu watukane. Na hiyo kambi hata we unajua nani anaiongoza. Kwa hivyo ukiambiwa kuna third force 2027, hiyo ni uongo ya mchana. Na marafiki zetu wakisema tuko kadi ndio tutoke, huyu rais mwenye ako atutokee, kunradhi, atoke kwa kiti, kumaanisha wanataka kuturudisha nyuma kwa ile mrengo ingine. Manake sisi vijana tumekataa. Sisi vijana tuko kadi kubaki na ile uongozi ambayo iko kwa saizi ya Rais William Ruto.
Tuko Kadi ambayo unazungumzia ni hii iliyoanzishwa na hawa ama ni ile ya serikali?
Hiyo ni ya Itumbi. Hiyo ni ya Itumbi.
Hata ile ilianzishwa na wasee, ile ilianzishwa na kila mtu. Mahali tu tulienda tukahitilafiana nao ni wakianza kusema tuko kadi Ruto aende.
Hatujai kuwa nao.
Unaona sasa Liz, na Liz, unaona mimi ni mtu mwenye akili timamu. Niko kadi kwa sababu nilikuambia hapo awali kuna mtu alikuwa anaitwa Abraham Lincoln. Alisema kama hautajihusisha kwa kupiga kura, utaongozwa na a fool. Na nimesema mimi sitaki kuongozwa na a fool. If the young people of this country are to be in kadi ndio waongozwe na ile fools, then hatuko kadi.
Ile fools ndio akina nani?
Ile fools hiyo ni Abraham Lincoln alisema, lakini hiyo ilikuwa figurative language kumaanisha those who do not have a vision. Wale watu ambao hawaamini nchi yetu inaweza songa mbele. Na nimalizie Liz, kwa sababu labda nisipate muda ingine tena.
Utapata.
Acha nimalizie hii ya mwisho.
Utapata.
Mbona nasema niko kadi kurudisha huu rais mwenye ako kwa sasa hivi? Mimi kama kijana Liz, nimesoma huko Kabarak Nakuru. Kila mara nikikujanga Nairobi, nilikuwa napatwa na tashwishi sana kwa hii barabara ya Rironi Mau Summit. Ungepata unachukua muda wa masaa 3 kwenda mpaka Nakuru. Lakini saizi tukiongea Liz, huyu rais wa sasa anaiendeleza kuijenga Rironi Mau Summit.
In short, wewe uko kadi kuhakikisha kwamba unatetea serikali.
Natetea sasa Liz, Liz,
Liz, naona watu wa serikali wanaongea sana.
Haina shida, ni haki ya kwake.
Liz, Liz, wacha nimalizie. Natetea kwa sababu ya zile vitu ambazo mimi naziona.
Unaamini kadi yako ni ya kumrejesha tena rais Na unaamini wapo vijana wengi ambao wako na wewe na msimamo wako.
Rais ambaye ako kwa kiti kwa sasa. Sasa Liz, mahali sasa hawa wasee wataipoteza ni vijana wengi hii Kenya sio wajinga tena. Vijana wengi hii Kenya wanaona ile mambo wamefanyiwa ama ile unaweza ita track record. Nimeongelelea hiyo barabara. Ya pili Liz, 2022 kuna wale watu wanaitwa comrades. Tukiwa university tulikuwa tunanunua bei ya unga na shilingi 300 huko 200 kuelekea 300 kwa sababu ya ile mbolea ilikuwa na bei ya juu ya shilingi 700,000.
Ehe, ndio nisiambiwe kwamba ninakufavor na
We unajua IEBC ijasema campaign imeanza.
Unamfavor.
Shikilia hapo.
Serem anafanya campaign.
Serem amesema ako kadi kwa sababu ya yale anaamini. Wacha nisome arafa mbili tatu, manake hawa watanipiga. Kuna huyu anasema wacha bwana.
Anza na hiyo ya juu.
Ana support.
Anza na hiyo ya juu, Liz.
Anza hivyo.
Anza na hiyo.
Ni kama sasa nitaambia kamanda
Utaanza na hiyo.
niondolee hii screen, manake watu wanaona kila kitu. Kuna huyu anasema Ruto aende. Na mwingine anasema kijana ana support William Ruto,
Mtoe studioni. Anapiga kelele.
Siwezi kumtoa manake ni haki yake. Radio 47 Rispa Mutuku, Kenya inataka viongozi ambao anaamini mema, hawana tamaa, utajiri, wachapa kazi kama mtukufu Rais William Ruto.
Ndiyo.
2027 Kenya itaokolewa, anasema Gitonga. Shikuku Albert, niko ndani. Hi Liz Mutuku, salimia wageni studioni, nauliza niko kadi inamaanisha nini? Ina stand for ni form gani? Tuambieni. Huyo ni mtu ameuliza, mtamjibu. I'm tribal. That means I love myself, not you. Si wewe ujipendi, umpe mtoto wa jirani uperemende mbili, wako umpe moja. Stop that nonsense? What is the meaning of Mlima? Ni some people have been pretending to own it. Now it seems it's time to expose them. Si wajipe, kila mtu ana chake, but the most powerful real kingpin ako peke yake, only accepted man together with Kindiki kumchongoa Gachagua, but wengine wakitoka. Sija kuelewa mpaka hapo, lakini nimeelewa umesema tribal ni kujipenda. Hello Liz, Kevin Luyali, nipo ndani kwenye kikao cha hoja. Gen Z, we need to make a change kama vijana. Sasa ni nani alimweka Ruto hapo na wanaona kama wataweza kumtoa hapo? Ni swali nzuri. Ni aje Liz? Ni John, salimia maGen Z hapo studioni. Kadi ni hajasema kadi ni kilichonifanya nikuwe na kadi. Oh, anamaanisha kadi. Nataka ukisema Rais William Ruto, ukimuita hilo jina sitasoma, siwezi kumuita Kasongo. Kumbuka nina kazi na maadili yenyewe hayaniruhusu.
Huwezi kumuita Kasongo na
Umemuita.
Siwezi.
umemuita.
No, nimesema nimesoma chenye ameandika.
Napenda uhuru wa mshairi.
If God created Adam and Eve, their children, then doesn't make in the... Wewe tuko hapa kwa Biblia kweli? Are you okay? Wacha nirudi hapa. Good evening Liz. Rice ni one time, ni Joseph Gorongo. Tumechoka we
Soma hizo.
Soma. Hivyo ndio tuna feel.
Liz, kuna mtu hapo amekwambia nini huko chini?
Liz ameniambia Liz be neutral, na ninajua
Kabisa.
Be neutral.
anataka nisome vitu kama hivyo.
Unapea Serem time mingi.
Aya, niruhusu nirudi kwenu.
Ah, hapana, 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 hapana.
Na tu reply ikitoka kwa Serem inaenda kwa Brian.
Niruhusu
Ah, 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 ah.
Ni laini imefuata. Ni orodha.
nirudi kwa Brian, not kwa Brian, kwa Jeya, then nikuje kwa Oeba. Wengi wa Wakenya wanauliza hiyo one, hiyo not one term, karibu niwaulize hiyo one term. Guy, hiyo wameuliza hiyo Niko Kadi ndio nini and what does it stand for?
Asante. Endelea na huo mkondo.
Brian amesema hiyo Niko Kadi inamaanisha kuchukua kadi, kusimamia kura, miongoni mwa mengine, lakini nimewaona wawili mkisema it means something. Niko Kadi, what is Niko Kadi? What does it stand for?
Tuko Kadi inamaanisha sisi kama vijana tumechoka na uongozi mbaya.
Yes.
Tumechoka na uongozi wa uongo, uongozi wa wizi, uongozi wa mauaji. Tumechoka na uongozi wa deni. Tumechoka na uongozi wa matusi. Tumechoka kuongozwa na serikali ambayo inajifikiria wao wenyewe. Na ndio kwa maana tunasema Tuko Kadi is a reference or a rephrasing of Ruto must go. Tuko Kadi is a rephrasing of one term. Nimekwambia watu si wabunifu. One term ilikuja akasema two term. Sasa Tuko Kadi wamesema pia wao tuko kadi yao. Na Brian amesema kitu kimoja, Liz. Amesema nani aliye na akili timamu hatapigia Rais William Ruto kura? Lakini si wote tunajua mtu aliye na upungufu wa akili anaona kila mtu ndio amepunguka akili, ni yeye ndio ako sawa. Unaona?
Umesema ehe.
Mimi ninataka kuuliza, sisi kama vijana tulipotokelezea 2024, kuna kitu kimoja rais alisema. Alisema ataleta vijana katika uongozi, atatu include. CS wa youth leo Kenya ako na miaka ngapi?
Na PS.
CS, nimekuuliza CS. Juu CS ndio kama CEO wa ministry. Yule ambaye ana make decisions on behalf of the youth ako na miaka 56. Youth Kenya anamaliza miaka 33. Tuko Kadi kwa sababu gani, Liz? Tuko Kadi kwa sababu 38% of Kenyans are living under the poverty line.
Yes.
Tuko Kadi kwa sababu rais alitudanganya akasema cancer patients. Leo nimetoka kuzungumza na mwanamke aliye na ugonjwa wa saratani. Rais alisema kuwa wagonjwa wa saratani wataongezewa kiwango chao cha SHA kutoka 500,000 hadi 850,000, si ndio?
800.
Unajua mpaka wa leo hii haijaifanyika.
But it's a process.
It's a process. How long does it take for you to make a degree as a president? Process ni gani? Kuclick in the system ya 104 billion, kuweka click na kuchange kitu. Process ni gani? Kenyatta National Hospital, hawa hawa wagonjwa wa kansa wanawekwa siku 5 wakingoja pre-authorization. Hakuna hata hizo dawa ambazo wanapaswa kupewa kwa hiyo ugonjwa wao wa saratani.
Kuna kitu kingine, serikali hii imepoteza a whole 17 billion in 2024 to ghost schools. Juzi tukasikia tena 900,000 imepotea to ghost schools. State House wanatumia 43 million kila siku, lakini kuna Wakenya 38% wanaishi below the poverty line. Unajua kuko na discussion tulikuwa nayo pale nje na tulikuwa tunazungumzia maneno ya economy. Na walikuwa wanasema, "Oh, the shilling is stable," nini, lakini kuna vitu mbili, Liz. Kuna kitu inaitwa core inflation and non-core inflation. Core inflation ni kama haujaweka chakula, maji, basic items. Non-core inflation in Kenya is around 4.8%. Core inflation in Kenya is 4.8%. Lakini non-core inflation ya chakula, unajua tunajiuliza, serikali inasema economy inafanya vizuri, lakini mbona Mkenya hasikii?
Kwa hivyo Niko Kadi yenu.
Kwa sababu non-core inflation is 10.1% na bado fuel haijaongezewa bei. Ndio maana Mkenya hasikii ile kitu ambayo serikali inasema ati maisha ni rahisi. Kwa hivyo Tuko Kadi ni symbol yetu ya kusema tumekataana na hii serikali ya Rais William Ruto, na si rais peke yake, ni rais na hao wabunge na hao ma MCA, hao magavana, maseneta, ma women rep wanaotuibia na wanaotumika na rais kuendeleza na kuweka mikakati ambayo inakandamiza Wakenya.
Kuna kitu ulisema. Wakati mnasema Ruto must go na mnaeka baadhi ya yale ambayo mnataka, na upinzani unasikika ama viongozi wa upinzani wanasikika wakisema the same thing, how do you differentiate yourself kutokana na upande huu wa upinzani na nyinyi?
Unajua sisi already tuko na track record yetu. Sisi ndio tuliingia parliament, sawa? Wao wako na track record gani ya kuua vijana? Kwa hivyo Ruto must go yetu is a firm assurance that musisahau sisi ndio tuliwasalimia, sisi ndio tuliingia bunge, na tukienda kwa hii kura IEBC tunataka kuwaambia tumeanzisha hii movement ya Tuko Kadi ili tuweze kuinstitute reforms katika elections. Wakikosa kutusaidia kukuwa na free and fair elections, basi wajue tu sisi tunasema kuwa ni Ruto must go.
Shikilia hapo, wakati ambapo amezungumza anasema nyinyi mshaamua, huu ndio msimamo wa kwenu, mambo yanakwenda hivyo na sio vingine. Ila Rais William Ruto kwa upande wake pia anasema niko kadi kuhakikisha kwamba ninakaa hapo hapo na ninaendeleza kazi ambayo ninaifanya. Wengi wa Wakenya wanauliza, what do you stand for? As you seated here, umeona hizo comments. Wengine wanauliza what criteria ya kuhakikisha kwamba hao watu wanatoka, mtafanya nini? Nimeona swali nikiingia hii studio kutoka kwa kiongozi ambaye sitaki kumtaja, manake najua nikimtaja mtawaka tu saa hizi, akiuliza, who is your president?
Okay. Kwanza ningependa kutuma shout out to our comrade anaitwa Alan Sademba. Yeye ni mwanzilishi wa Niko Kadi pia, na Niko Kadi si ya mtu, ningependa kusema hivyo.
It's a citizen movement.
Niko Kadi Is a movement, ni resolve, ni ile watu wakicheza kadi, unanipata?
Yes.
Poka, wanasema niko kadi. Mtu amebakisha na kadi moja, anajua wewe nakuja kukumaliza, nakuja kukushinda, unanipata?
Yes.
Sasa Niko Kadi yenye Brian na Serem wanaongelea, hiyo ni ya Itumbi. Wacha nikwambie Niko Kadi ya yetu sasa yenye tulianzisha. Kiswahili si mdomo changu, lakini mtanisamea.
No, endeleza, endeleza.
Niko Kadi, kama vile Sophie amesema, ni resolve ya kuondoa hii serikali kwenye mamlaka, because tulikuwa tunaendea bullet revolution, wakatuua. Sasa sahii tukasema wacha tuende democratically, wacha tuende constitutional way, ballot revolution. Na Niko Kadi is very poetic. Niko Kadi si hatutarget Serem mwenye anasupport hii serikali, huyu hata tuna mambo yake. Niko Kadi ni ya wale youth wenye 15 million youth wenye walikuwa out in the streets on 18th of June, 25th of June, vile Sophie amesema, na wakastorm parliament. Walidhania watatukata miguu tu tukienda kwa street, but tuko kadi, tuko na ingine yenye wajaiona. Na hii yenye wajaiona ni gani? Ni vote. Sasa hii ya Brian Niko Kadi ni ID, hii hatuijui. Niko Kadi si ID. Niko Kadi ni tuko na chess move ingine yenye wako wameiona. Unanipata? Checkers. Niko Kadi, tuko na kadi.
So far how many cards do you have as we are here?
Ni hiyo ya elections kwanza.
Hiyo moja mwanzo.
Hiyo tuko nayo.
Hizo zingine utakuwa pole pole.
Unasikia ile risasi imebaki ngapi kama ile ya baba?
Moja.
Eh, Sasa bado tuko na nini, tuko na maandamano. Wakijaribu kucheza na sisi IEBC tuko na hiyo. But sasa hizo walituambia nyinyi vijana mnaenda kwa street na mna hata kura na mchukui kura. Wewe umeona laini? Mpaka chief wa Embakasi East alinipigia leo akaniambia tafadhali msimobilize wakuje leo, wasikuje leo. Wache wakuje Thursday because clerks wenye tuko nayo sahii bado hawajapatiwa training vile inafaa. Hao wengine watakuja Thursday.
What criteria will you ensure that you have the right president and who is your president? Niliona hilo swali by the way, the moment niliweka waliuliza, niliwaona wenyewe wameandika, waulize hao vijana who is their president, manake wanaandika President William Ruto to go.
Who is our president? What do you mean by who is our president? Si aende.
Then what?
Nani aingie?
Tuko na watu wengine. Tuko na Maraga.
Kama nani?
Maraga is unaona sasa shida ni nini? Wacha nikwambie. Wacha nikwambie.
Mbona umecheka?
Unaona watu wa kuuliza who is the president?
And Liz.
Watu wa
Shikilia hapo, ni
Oh.
shikilia, kanyangia.
muda wake.
We joke too much in our country.
Haya, campaign, endelea campaign Serem.
Kwani wewe uongei?
Bro.
Wewe unadu?
Haya, haya. Unajua ni nini? Nimekupea one example. We have 54 million Kenyans in this country. Maraga is just one of them. Okiya Omtatah is another one. Unanipata? Tuko na wengi sana. Willy Oeba pia mimi leo nikiwekwa hapo I'll perform better than Ruto. Ruto ni daktari na haja to treat right.
Viva.
He has not treated us right.
Umeamua kutumia mistari.
Sasa acha nikwambie.
Wow.
Mimi nimekupea off the top. Unaona umeniuliza na hata sijastata.
Hata ehe.
Niko na Sophie hata akipewa leo atafanya better than Ruto.
Kweli. Kweli.
Shida ni nini? Wacha nikwambie.
Yes.
Shida iko hapa. Tuko na people wenye wako na individualism na wana sense of resonance. That is why Article 201 of the Kenyan Constitution inasema the gains and the burdens of public debt lies in this and the future generations. Hao watu wanakopa kutumia local banks, wanakopa Kenya, wamecripple sahi tuko na 12.5 trillion deni, but hao wanakula pesa wamezieka kwa offshore account, tunafaa kufanya paper trail. Lakini hawaangalii future generations tutaenda aje. But the reason why nimekutajia Maraga ni gani? Because Maraga hata 2017 akiannul ile elections alisema the fidelity ni kufuata principles za constitution. Anyone else mwenye anaweza fuata hii constitution without mutilating it can do better and will do better than William Ruto.
Alright.
Anyone else.
Niruhusu nishikilie hapo, manake bado maswali yapo mengi. Umewasikia vijana jinsi ambao wamesema kadi yako yenye ulikuwa umekuja nayo
Hiyo ni
Ana
na
Itumbi.
Google, ana Google response.
kadi yao yenye wako nayo ni tofauti, ila wanasema they will make sure that watatafuta namna ya kukuwa na president wao. It doesn't matter hata kama ni Willy Oeba.
Liz, Liz, nilipokuwa
Hata mimi nasimama na hizi dread zangu.
Kwisha.
nikikuja katika hii show nilikuwa na matumaini nikijua kwamba nakutana na waanzilishi wa vuguvugu ambalo, lakini sasa nimeweza kugundua kwamba ni sarakasi, ni kikundi cha sarakasi, Na ni kipindi.
Ni kipindi.
Kwa sababu Liz, kwa mara nyingi tumesema hivi katika siasa, katika siasa Liz,
Unajua ninaogopa sana manake najua una provoke watu ambao mtanianzishia kelele hapa na tutafanya
no, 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 Liz, hapana,
Sisi
chochote.
hapana Liz, wacha niseme
tuko na decorum.
Yes.
hivi Liz,
Ninajua mnaweza kabisa.
Tumeenda
Unajua watu wa
wacha niseme hivi,
shule sisi, tuko na adabu.
tutam wana thrive na chaos.
endelea nilikuwa sija interrupt mtu, nilikuwa nimenyamaza.
Haya, haya.
Liz.
Liz, niseme hivi, katika siasa kuna vitu viwili na nimeshinda nikisema hivi.
Yes.
Kuna wale watu ambao wanachukulia siasa kama sanaa kutafuta viewers na kutafuta TikTok followers, lakini the reality of politics is one, and that is what the conversation we should have is the reality that exists. Sisi tunajua kwamba katika siasa za taifa la Kenya inaongozwa na vitu viwili, na hizi vitu ndivyo vijana ambao wamekuwa na maono ya kugeuza uongozi wa taifa hili wameomba sana waweze kubadilisha.
Yes.
Kitu cha kwanza ni tribal politics na party politics. Hizo ndio mazungumzo, na iwapo tunataka vuguvugu lolote ambalo litaweza kuhakikisha taifa liko na uongozi mzuri ni kubadilisha hizo vyombo viwili. Kwa sababu gani nasema hivi Liz? Nikianza na historical injustice katika taifa hili. Historical injustice katika taifa hili imeshape mfumo wa upigaji kura katika taifa. So tukikuja
Ukinijibu pamoja na hiyo, ukijibu pamoja na hiyo, manake hili swali linaelekezwa kwako na Serem. Hey Liz, great job. Ask wenye wanasema President William Ruto has employed people to construction. Will youth work under hizo kazi for the rest of their lives? Let us be logical.
Sawa Liz, nitajibu hilo. So nilichokuwa nikisema ya kwamba tukiongelea masuala kama ati kwa sababu Niko Kadi, sarakasi ya Niko Kadi, kwa sababu serikali imeweza kupandisha deni na trilioni 5, na swali ni je, wakati Mwai Kibaki aliacha tukikuwa na deni la trilioni 2, ile hiyo deni likafikisha trilioni 10 mpaka ceiling, mbona hatukuzungumza?
Tulizungumza, wewe ndio kuzungumza.
Siku interrupt.
Ah, usidanganye.
Bro, nyama, bro, siwache niongee.
Wache
Unadanganya though, tuliongea.
Na Ruto alikuwa deputy president.
Liz, hii ndo shida ya kuleta hecklers. Mimi sija interrupt.
Hakuna mtu amekutusi bro, usitukanane.
Mtu asizungumze.
Usitukanane.
Una dakika moja kisha tusonge.
No, Liz, they have interrupted me.
Aya, sawa.
So nilisema hivi, wakati serikali iliyoisha ilikuwa ikichukua deni la taifa, mikopo, kufanya maendeleo katika maeneo fulani ambao wengine wetu wanatoka ambao wako hapa hawakulalamika. Lakini wakati huu deni likichukuliwa kutengeneza maeneo mengine, ndio tunaona sarakasi kama hizi. Liz, jambo lingine, wakati serikali iliyoisha, Serikali iliyopita Liz, kulikuwa na wizi wa hela za umma.
Kwa hivyo wewe unakubaliana na deni kabisa?
Hatukuona yale mambo ambayo yanaendelea. Kwa sababu kuna wale watu ambao wanaamini kwamba wale wanatekeleza zile shida ambazo tunapinga ufisadi, tunapinga yale matumizi ya fedha vibaya, lakini ile Tunasema haifai, lakini mbona, okay, kile ambacho tunasema ni ulaghai wa kisiasa, Liz, ndio ambao sisi hatupendelea.
Are you saying two wrongs make right?
Na jambo la muhimu, Liz, ambalo ningesema kuna
Don't be distracted.
wale watu ambao tulikuwa pengine focused kuhakikisha tunapata kiongozi ambaye ako right minded, lakini tukiona zile sarakasi ambazo zinaendelea, inabidi sasa tuweze kuweka pia sisi msimamo wetu wa kisiasa kulingana na yale ambayo tunaona kutoka upande mwingine.
Alright, ninarejea kwake Serem ambaye amesema, nitaanzia Haron amesema hapa, "I voted for Serem at Kabarak University na ni kama kwa sasa yuko peke yake with regards Niko Kadi."
Ulipoteza kura.
Sisi tuko kadi sio kurudisha uongozi ulioko saa hizi, bali ni kubadilisha, kuteua viongozi wanaofaa, wanaotufaa. Rhythm tu juu ni kuogopa kunyang'anywa aliye juu. Aya, amesema wao wanaogopa tu kunyang'anywa aliye juu, lakini wako kadi kubadili. Serem, umewasikiza wenzako wanasema wako kadi kwa mambo tofauti, ila Brian anasema wengi wa hawa ambao wanasema wako kadi ni kwa kuwa ni ulaghai tu wa siasa.
Asante sana Liz. Labda kabla sijaendelea, ningependa kusoma, naweza soma kitu nimetumiwa hapa na msikilizaji moja.
Please do.
Yenye umejiandikia.
Ameniuliza, okay, mimi Serem ushangaa sana na mtu akisema two term, lakini nashangaa zaidi nikisikia mtu akisema one term, kwa sababu hawa wasee hawajui vile William amejipanga. Hiyo si mimi, hiyo ni mtu amenitumia. Labda ni reinforce hii ujumbe nimetumiwa. Acha niambie hawa wasee wanasema. Kwanza nimesikia Maraga hapo. Inasemekana kwa lugha ya Kimombo, an organized minority is far much better than a disorganized majority. Up to today, Liz, hatujui hawa opposition candidate yao ni nani, and I challenge them tonight before this show to tell us who the hell is the presidential candidate. Is it Rigathi Gachagua, the tribal chief? Is it Matiang'i? Is it Kalonzo? Or is it Maraga? Because we know No,
Why are you so interested in knowing their
Muulize.
No, I'm not interested because you know, Liz, Liz,
Si apambane na presidential candidate wake.
Wacha nijibu mwenyewe.
unajua Liz, I'm not so interested that much because as we head to the run up to 2027 elections, you know elections is all about planning. As of now we should have known their candidate. Ndio huwezi tuambia unataka kuwa rais wa Kenya na hujasema.
Ndio wafanye nini? Kuambia wewe na nani?
Unajua hizi rocket science. In as much as unasema bado unaficha ficha, we should know who he is. Ndio tukijua mkituambia Ndio
Unataka waekelee kadi zao zote kwa meza.
Kadi.
wakituambia Liz, ndio wakituambia Liz tuko kadi, watuambie hiyo kadi yao wako kupea nani.
Tuko kadi.
Hatuwezi kuambia.
Wewe fikisha hapo, wewe jua tuko kadi.
Tunawachanganya.
Liz wasini nini?
Relax.
Liz, kama wanajua hizo makadi zao ni vizuri, mbona wasiseme saizi? Maanake tunawajua hawa watu.
Wewe jua tu tuko kadi.
Liz, you know them. They've been here around. Wengine hata wamekuwa 40 years. Kwa manake bado wanawaficha, hawawezi sema saizi kwa sababu wakituambia we will criticize them to the core. Na ningependa kumkosoa Sophie. Nimesikia Sophie kwa masuala ya uchumi akisema yeye ako kadi ndio afukuze hii utawala kwa sababu inflation iko 10%. Liz,
Non-core inflation.
Pardon?
Non-core inflation.
Labda nimkosoe kidogo.
Najua hujui hiyo nini.
Tukiongea leo Liz, 2022 hii utawala ikichukua, Inflation ya Kenya ilikuwa inaelekea ile inaitwa double digit. Ilikuwa huko 9 kwenda mbele. Lakini leo tukiongea iko 4. Iko 4.8.
Hiyo ni core inflation.
Unasema uchumi umekuwa.
Hiyo iko 8, iko 4.8. Uchumi inaenda kuimarika. Ni kwa sababu sisi tunapenda kudig for a negative, vile nilisema hapo mwanzoni. Sisi wa Kenya haswa hawa watu ambao wanatetea yule kiongozi alifukuzwa sana, wanapenda kutafuta ile kitu inaitwa negative.
Hawajasema
Nani
Hajasema, nani
wanatetea.
amesema?
amesema?
Liz, nimesema
Liz, lakini unapea watu time mingi.
Niruhusu.
Liz, Liz, mimi kama kijana nikiulizwa mbona uko kadi urudishe urais, kuna tu ile kitu inaitwa quick facts yenye hata kama wezi mwenda wazimu ama hata ukiwa mwenda wazimu utaangalia.
Jamani Hoeba, nimekupea time.
Moja yake ndio hii. Ukiangalia Kenya kuanzia 1963 mpaka 2022.
Kuna kijana amekuuliza, do you want Wakenya waendelee kukua kwa mjengo vijana?
Nitamjibu hiyo. Kenya kuanzia 1963 mpaka 2022, and it's good we come to show with facts. Kenya imejenga barabara 21,000.
Gani?
Kuanzia 20
Wewe huyu anasoma playbook za Ruto. Unajua tangu anze double digit nikajua hii ni propaganda.
kuanzia 1963 mpaka 2021 mpaka 2022.
Acha amalize.
Yaani umeanza
Kisha
Saizi Liz,
kuongea kama William.
haya, una dakika moja ndio nirejee.
saizi Liz tukiongea 2022 mpaka 2026, hii utawala imejenga mabarabara kuelekea 10,000.
Oh my God.
Na hiyo inaonekana.
Wa?
Na Liz,
We kampeni imeanza.
As it is standing.
Please uliza wasikilizaji kama hiyo ni ukweli.
Liz, acha nimalize. Liz,
Sekunde 30 ndio niseme. Ukweli ni kwamba vijana kama manake nyinyi wote ni vijana. Lakini ukweli ni kwamba ni vijana, lakini kuna vijana wanaomtetea Rais William Ruto na kuna vijana ambao wanatafuta mwelekeo mpya.
Hiyo ni ukweli kwa sababu ulisikia mwanzoni hao marafiki zangu wakisema wako kadi ndio wafukuze rais mwenyako. Na mimi nasema niko kadi ndio nibaki nipigie kura tena urais. Na hizo ndio vitu nimekuambia.
Umewasikia Wakenya jinsi ambavyo wamezungumza. Kila mtu ana dakika 1.5 tukimaliza. Sophie, umewasikia Wakenya wengi wana matumaini kwamba mtabadili maisha ama mtabadili msimamo, lakini wengi pia wanahofia huenda mambo yakawa tofauti, mkapewa pesa, maana uliona hilo likitendeka na mkopotelea hapa mbali. Japo mmesema mna kadi nyingi, assurance gani mnapea Wakenya kwamba mambo yatakuwa tofauti kwenu?
Kwanza kabisa ni kusema sisi tumeshazoea shida, sawa? Kwa hivyo hizo pesa zao wakae nazo, wape kina Serem na Brian, labda watang'ara kidogo, wakae kama hiyo serikali yenye wanaendeleza.
Wataleta.
Kuna nataka kusema wakae hivyo.
Mi hata nashangaa hao mparara, hata huwezi sema wanatetea gava.
Nilikuwa najua Sophie utachoma.
Ile kitu lazima nichome, si hao wanachoma pia wao.
Nilikuwa najua utachoma.
Hata nataka kuuliza Brian kitu moja.
Nilikuwa najua.
Amesema hapa tunafanya kitu ndio tupate TikTok to trend. Sasa afanye kitu ya trend. Na bado hata tuja trend, tukitrend watajificha wapi?
Umesema mna kadi, mna kadi tofauti.
Tukitrend mtajua.
Sasa kile kitu nataka tuelewane na wasikilizaji wako. Kwanza watu wachukue ID. Kama una ID endea ID. Kama ulishachukua enda uangalie kama imetoka. Ukishachukua ID enda ujiandikishe kupiga nini?
Kura.
Kura. Ukishapiga kura, sisi tunakuja tunakuelimisha on behalf of IEBC. Na IEBC iko na shida mingi sana, Liz. Wanaandikisha watu hawajawahi kuwa wameandikishwa hapo. Watu walikufa bado wako kwa list. Mtu alijiandikisha leo, alijiandikisha Westlands, akienda kujiangalia tena ako Turkana. System inasoma ako Turkana. Kuko na mtu alivote 2022, sahi akiangalia kwa system hayuko kwa system. IEBC tunaenda kuregister voter kwa ofisi iko na ofisi 5, unapata clerk mmoja. IEBC inatusumbua.
IEBC ina shida.
Kwa hivyo tuko kadi ni process ya kuokota shida zote za IEBC. Na tutasema if no reforms basi hatutaenda uchaguzi.
Mtafute suluhu.
Lakini Ruto must go. Ngoja nimalize. Ile kitu tunataka kama Wakenya ni kujenga nchi ambayo tunaipenda na ambayo tunaitamani. Kwa hivyo sisi kama wenye tuko kadi, sisi ni wazalendo na tunataka nchi ambayo haki za kibinadamu zinachukuliwa kwa uzito unaofaa. Tunataka kuishi nchi ambayo Wakenya wanaishi na dignity. Kwa hivyo mkue kadi.
Asante sana. Wamekusikia. Umesikia njia ame explain.
Na kadi ni Ruto must go.
Hiyo ni ya kwako, kuna wengine wana tofauti.
Haya, mimi ningependa kusema sisi tuko, mimi na Njehia tuko pro Lazima ni clarify. Oeba na Njehia.
Yes.
Wengine wawili wamepotea.
Hao wako kwa gava.
Tuko pro good governance. Na shida ni ukiongelea good governance, because tuko na government yenye ina propagate bad governance.
Amekuuliza rais wako ni nani, bado hujamjibu.
Nilimwambia mimi ndio rais wangu mwenyewe.
Oeba ndio rais wetu.
Mimi ni king. Sasa unaniuliza mambo ya rais, hiyo ni treason. Sasa nakwambia mimi na propagate good governance. Shida ni nikiongelea good governance inakaa napiga serikali kwa sababu serikali ina champion for bad governance. Na ningependa kusema kuambia Serem kuna difference ya economic growth na economic development. Saizi akituambia propaganda ya double digit na sijui barabara imetengenezwa kutoka wapi mpaka Mogadashe, Nairobi sahii ukienda hapa 9 watu wameshafunga.
Wanasema hii movement inapita. Kuna kitu Wanasema it's just another trend imekuwa na itaenda.
Inapita ikienda wapi? Tumekuwa na tuko hapa, iko sasa watupe macho.
Wangoje waone.
Itakaa.
Saizi ukienda Nairobi maduka zinafungwa. Nairobi used to be 24 hours economy.
Alright.
Yes.
Punchline yangu ni nini? Zakayo ashuke.
Ashuke.
Hiyo ni ya kwako.
Unajua Liz, mimi bado nitashikilia hivi.
Tuna sekunde 30 na sekunde.
Katika siasa, usanii, TikTok na siasa views hazipigi kura.
Tuta trend.
Kwa kupiga kura ni yule mwananchi.
Ni crowd.
Whether umevaa suti, whether umeng'ara, whether wafanyaje.
Wamesema umeparara.
Ndivyo. Sasa yule mtu yule whether ameparara, wale ni watu wa kupiga kura.
Unajua huyu alisema ati currency ni economic growth.
Ni nani?
Tebu mfunze huyu.
Please, please, please.
Alisema ati currency ndio inasema ati economic growth.
Liz,
Nyinyi you are so interruptive.
Liz, nilikwambia hivi. Ndio maana huyu amekuwa msanii. Wakati alikuwa msanii zile nyakati akimkashifu Rais William, bado Rais William alikuwa rais. So yale ambayo wanafanya ni mawingu ya kupita. Tumekuwa na maandamano ya Gen Z, yameenda.
Umesema it's a passing cloud.
It's a passing cloud.
Ninaingia kwako Serem nikifunga.
Sawa sawa, asante sana. Nimesikia Sophie akisema ati tung'are, mi tunang'ara kwani mimi ni bwanako.
Mwambie umeng'ara.
Well said. Sasa in Sophie, nikimalizia,
Yes.
Mbona unajam?
vijana wa Kenya wachukue kura. Wachukue kura ndio to avoid being ruled by fools.
Yes. Who are these fools?
To maintain the status quo.
Who are these fools,
Fools is a figurative language.
People they are supporting.
Is a figurative language to mean improper leadership.
Yes.
And you know those people who these are propagating for.
And you believe
Wagani?
Ndio maana nasema usiniinterrupt.
Sisi hatujakuja kampeni hapa, Gachagua, usitumisrepresent.
Ndio maana nasema Liz, ndio maana nasema Liz, sisi kama vijana tuchukue kura kwa sababu tunajua ile ambacho tunataka hapo mbeleni.
All right. Thank you so much, Serem. Thank you so much, Sophie. Thank you so much, Oeba. Thank you so much, Brian. I love having disruptive minds. Na nimefurahi. Imekuwa a very good show. Nitawaleta tena. Manake hii kadi inakaa hii kadi, it's going to be kadi na bado tutapambana katika hizi studio. Kimekuwa kikao cha hoja. I believe popote pale ulipo umejisikililia na muamuzi ni wewe. Kwa heri kwa sasa. Jina langu Liz Mutuku.